Jina la muhusika hatuliweki wazi kwa sababu si vizuri kutoa siri ya mtu bila mwenyewe kuridhia, na hata wanaoridhia mi sipendi kuweka kwa sababu maisha bado yanaendelea. Ni baadhi, unajua ukijistiri na watu watakustiri, hata Mungu atakustiri. Kwa hiyo mtu akiwa hatua fulani na ukajiweka wazi, inaonyesha namna gani mwenyewe hakujistiri. Kwa hiyo hata mtu mwingine kumstiri si jambo zuri. Lakini ukijistiri, mtu yoyote anatakiwa akustiri kwa sababu si jambo zuri kutoa aibu ya mtu au kutoa maelezo ya mtu. Ndio maana watu wengi huwa nakataa kufanya hivyo kwa sababu napenda mtu ajistiri, yaani sio kila kitu chake kiwe wazi. Lakini kwa nini nimeweka picha hii hapa? Nimeweka picha hii hapa kwa sababu ya daktari mmoja ambaye yeye anasema haiwezekani mtu kupona HIV. Na hiyo hospitali ni maarufu, ipo, si mimi sio mzungumzaji wa hospitali wala kuizungumzia, lakini mgonjwa huyu aliwaambia wazi, nipimeni kila kitu. Ni mimi natumia dawa aliyotengeneza TR Msigwa. Madawa mengine yale situmii kwa sababu yameniletea shida, lakini nimeona nitumie dawa aliyotengeneza TR Msigwa. Wakampima HIV, wakakuta negative, wakapima tena wakakuta negative. Ikawa ni furaha kwake, lakini mgonjwa huyu ana historia. Nafikiri kesho Mungu akinipa uhai nitaizungumza historia yake kidogo sana, au kwa undani kidogo, si kwa muda mrefu, lakini wanaofuatilia namba watamuelewa. Nilimwambia tatizo lako ni mafuta. Akachanganyikiwa, akataka kwenda kujitupa kwa kadri ya mdogo wake, mtoto wake anavyonieleza. Alivyopima mara ya kwanza akakuta positive, negative mara ya kwanza, alafu baadaye akapima akakuta positive. Nikamwambia kwa uzoefu wangu na kwa uelewa wangu haya ni mafuta. Akanisikiliza, lakini kumbe network ilikata. Alivyotoka pale alikuwa anataka kuchukua maamuzi ambayo sio mazuri, lakini baadaye akarudi katika hali yake chini ya kawaida. Na hii hali iko mzungumzaji wangu mmoja kutoka Tanga, namba 3. Huwa anapenda sana kwenda Tanga, sijui kuna nini huko, anafanya shughuli zake za utafutaji, lakini yeye ni namba 3. Haitoki katika wiki, na mtu anapopata ule mstari wa kwanza kwanza unakuwa unaashiria kama ana desturi ya kupima kila muda, inakuwa na ashiria kuwa mtu huyu ni ameanza kupata maambukizi. Na hata dada mmoja leo kutoka katika eneo fulani katika jiji la Dar es Salaam ameniambia, TR Msigwa, unasema utibu ukimwi, unaondoa mstari, unamaanisha nini? Haya ndo majibu yake. Kwa hiyo ukinisikiliza vizuri utakuwa umepata jibu. Katika karatasi hizi kuna majibu mawili. Kuna jibu la daktari, ndo maana nimeweka haya, lakini kuna jibu la dada huyu ambaye nilisema nitalizungumza nikipata nafasi jioni. Kwa nimepata fursa hiyo ndo maana nazungumza. Daktari alimwambia usitumie hizo dawa za asili hata kidogo, hazina faida na kamwe haiwezi ukawa negative. Lakini wao walipompima, wao wenyewe wamethibitisha kwa karatasi kuwa mtu huyu ni negative, na ikawa furaha kwa mgonjwa mtu, na mgonjwa akachukua zile akasema lazima nimfuate TR Msigwa nikamshukuru, lakini nimuoneshe kuwa ni kitu gani. Lakini hapa kuna nukta mbili. Nukta ya kwanza nilimwambia kabla ya wiki moja, ukiona kipimo kinabadilika usihangaiki, ni mafuta, pambana na mafuta. Na ukitizama kwenye picha yake, fibulal picha, umeonyesha kuna nini, kuna mafuta, lakini virus imesoma negative. Kwa hiyo ni ujumbe kwa bwana mkubwa huyu ambao anaona amesoma kuliko wengine, lakini mwambie hospitali anaofanya kazi imekiri kusema huyu mtu huyu ni positive. Mwendo taratibu, mtakubali hatua baada ya nyingine. Kila siku mnajisahau, mnathibitisha kuwa kumbe inawezekana, mnabaki mmeduaa, imekuwaje umekuwa negative? Inawezekana. Tatizo ni ukibaraka tu, tatizo ni kukubali kuishi kwa ndoto za watoto wengine kuliko kutumia maarifa yenu na kufanya uchunguzi wenu wenyewe kuliko kuiga kutoka sehemu nyingine. Niwapongeze sana China kuonesha uwezo wa kijeshi Kuwa wanaweza kurusha chombo kikaenda sehemu nyingine kwa sababu wanatafakari, hawajibani kwenye box, wanatoka nje ya box. Tatizo la Waafrika ni akili kuambiwa na kuishi kwa mawazo ya watu wengine. Ndio kitu kinachoifanya Afrika kuwa bado tuko kwenye changamoto kila kukicha. Ukionekana una mawazo mazuri, wanakubana, wanakudhibiti ili usiwe unatija na kuleta mafanikio katika watu wengine. Ndio maana tumeweka picha hii kumjibu daktari, hospitali yako imekiri kuwa mtu huyu ni negative, lakini mtu huyu alikuwa positive kwa muda mrefu. Alitaka paka kutaka kujipotezea maisha kwa kuchanganyikiwa na ile mistari miwili, na alikuwa katika kundi fulani, lakini utulivu wake, usikivu wake uliokuwa na mashaka, lakini hatimaye nilisimama katika ule msimamo, na leo ndio ushahidi huu ambao unadhihirika hapa kuwa mtu huyu sasa ni negative. Naamini kila kukicha mtakuwa mnakiri hospitali moja baada ya nyingine kuwa mtu huyu ni inawezekana. Nashukuru sana Arusha, madaktari wengi wa Arusha wanaambia watu msipoteze muda, nendeni kwa TR Msigwa. Inawezekana. Sina hakika naweza kuja kuwashukuru katika mkoa wenu huo wa Arusha, lakini sina hakika sana kama naweza kuja katika mkoa huo. Kwa hii ni nukta ya kwanza ya mazungumzo yangu ya leo. Lakini katika kipimo chake alipigwa, aliweka kamera kwa kupiga utumbo, ikaonekana kuna michubuko ambao ameniletea picha hizi hapa ambao ni michubuko. Katika taulo yani utumbo mkubwa kuna mushkel kidogo, lakini hii inatokana na nini? Na katika tafiti zangu wakati najifunza nilisema hii huzalisha acid ambayo inavuruga utaratibu wa damu na hufanya katika hivi vipimo vyenu vya F3 F3 kureact kwa mtu huyu ni positive. Na dawa ya hii ni asali tu, wala sio kitu kingine. Ukichukua kijiko kimoja cha asali ukachanganya na 4A9, hii alama yote inaonekana kwenye kamera katika utumbo wa mwanadamu kuchubuka na kuzalisha gesi na tumbo kujaa, kukosa choo, kupumua kwa tabu. Hii hali yote inaondoka na mtu anabaki kuwa salama. Inakwenda kuondoa ule utandu wote ambao upo. Nami nimemshauri kwa mara nyingine tena dada yangu ambao ni rafiki yangu, nimemwambia usihangaike, kama una pesa za kutupa tupa, lakini kitu kikubwa tumia asali mbichi. Ukitumia asali mbichi hii yote inaondoka, na ukienda kupiga picha hii michubuko katika tumbo yote inakuwa haipo. Kwa haina gharama, labda iwe ni mahaba yako. Ni mtu mwingine hata tulivyomwambia amepona, lakini bado alikuwa ile pressure ya watoto. Unajua hakuna kitu kibaya kama kusaidiwa. Mtoto anaweza akawa anakusaidia, lakini anakupa na pressure kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao, na wewe kwa sababu ni mzazi na huna kitu, inalazimika kufuata mawazo ya yule mtu ambaye anakusaidia. Ndio maana si hatupendi sana kusaidiwa, kwa sababu anayekusaidia anakuwa na mawazo fulani anataka uyafanye kwa sababu yeye anakusaidia. Kwa hiyo ni changamoto kama hii ikatokea wewe una mistari miwili, usihamaki, usihamaki. Ukipenda kuhamaki shauri yako, lakini kwa mtazamo wangu na kwa ushahidi wa watu wengi ambao nimewasaidia, tulitumia asali na kila kitu kikawa salama zaidi. Kwa hiyo nimependa kutoa hii picha kujaribu kuwakumbusha. Najua wanajua, lakini kukumbusha ni jambo muhimu ambalo mtu yote anatakiwa awe na uwezo wa kumkumbusha mtu ili asiende katika njia ambayo inaweza ikampotezea dira ya safari ya maisha yake. Kwa kuwa mantiki yake nini? Kuonesha kuwa miti shamba au miti dawa inaweza ikawa ni msaada mkubwa na kupunguza gharama za matibabu. Kipimo kimoja tu katumia, kwa mujibu wa mwanaye, katumia takribani 400,000. Vimechukua viwili pamoja na gharama zote, vipimo tu vimekwenda kwenye takriban 400,000. 400,000 kwa sasa hivi, kwa hali jinsi ilivyo, si kitu rahisi, ni kitu ghali, kwa sababu kupata 400,000 ni changamoto kidogo, au inawezekana ikatumika kwenye mambo mengine ikasaidia katika harakati za familia, lakini inakulazimu kwenda kupeleka hospitali ili isaidie mambo mengine. Mimi hupenda kushauri watu Wajitahidi sana kuepuka mafuta. Sasa ukipenda vyakula vya rosti na nini hatukatazi, lakini utaapata matatizo ambayo yatasababisha afya yako iwe mgogoro. Na afya yako ikiwa mgogoro, maana yake utaingia kwenye gharama za vipimo na ili upate matibabu ili maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo unafarijika kuona wale waliovumilia, hatimaye tunapata mafanikio mazuri na picha nzuri, tunakwenda vizuri zaidi kuhakikisha mtu afya yake inakuwa bora zaidi. Ushauri wangu kwa awamu hii ya kwanza, tuepuke vyakula vya mafuta, na sidhani kama ni jambo zuri zaidi, hapana. Kwa hiyo hii ni nukta yangu ya kwanza katika siku ya leo, na kwenda katika nukta ya pili katika siku ya leo ambayo ningependa kuonesha. Unaona hizi picha, huyu ni mtu, na naonesha haya kuonesha kawa Afrika tuna uwezo wa kutatua changamoto zinawakabili. Tatizo lilokuwepo Afrika ni mvutano. Huu kwa lugha uliozoeleka au kwa lugha unaojulikana kwa urahisi zaidi wanasema ni mkanda wa jeshi. Mtu huyu anadai aliniona mimi kwenye TV moja hapa Tanzania. Alipokutana na hali hii, daktari wake akamwambia, bwana, njia pekee ni kuanza kula karanga. Lakini kichwani kwake alikuwa na mawazo na TR Msigwa. Akasema okay, akakubaliana na kila kitu, lakini akaona hapana. Akanipigia simu, TR Msigwa na shida sana kuonana na wewe. Akaja akanionyesha hii hali ilinishtua zaidi. Hii picha ya kwanza, lakini ukitizama video yake utasikitika sana. Ni majeraha makubwa mabichi ambayo yanamuumiza kwa kweli sana. Tukatumia ile ile njia yetu 4A9, lakini tukatumia na njia nyingine ya mafuta kwa niaba ya kupaka. Kwa hiyo tuliingiza mfumo wa kinga ndani na tukapaka juu. Hii ni picha ya kwanza, na mtaalamu wetu ametuwekea namba 1 hapa. Unaweza ukaona namna gani ilivyokuwa inamtafuna, na dawa alizopewa tubu za kupaka, zile za kupaka zimeshindwa kufanya kazi, lakini gharama tuliyoitumia hapa haikufika shilingi 50,000, ni shilingi 60,000 nafikiri na kitu, kutengeneza namna ya mafuta ambayo yataondoa bakteria na kuyayusha hii kitu ilikuwa imevimba vimba na kutoa kama maji na kuuma sana huu mkanda kuondoa. Kwa hiyo tunakuonesha namna gani 4A9 inavyocheza katika maradhi tofauti tofauti na kuwapa tija ya kutosha. Hizi ni siku 9 ambazo hizi ni wiki 2 ambazo tumetumia kumsaidia huyu. Hii ni picha ya kwanza, na kupeleka picha ya pili kinachofanywa na picha ya pili baada ya kutumia. Sasa hii yale yote yalikuwa yamevimba kwa maana ya kututumka na kujaa, yote yameungua kwa kutumia dawa ambayo inakuja sasa kupitia mafuta ya mgando ili kuchoma wale bakteria na yale madhara yaliyokuwa ndani ya ngozi, ngozi ya tabaka ya tatu na hii ngozi ya nje, na kuyaunguza yote na kuacha taafifu. Ina maana kule kuwasha, kule kuwaka moto. Hii ni picha ya pili, yote yameondoka. Ni picha ya pili yameondoka. Lakini leo amekuja kuniambia Msigwa 80% inaendelea vizuri. Ni picha yake ya tatu ambayo ningependa kukuonesha ili uweze kuona. Hii ni picha ya tatu sasa. Maana yake ye mwenyewe kajiwekea 80% kuwa amepona kwa muda mfupi mno, takribani wiki 2 na inakwenda wiki ya tatu, na hii hali haipo, na tumepata mstari mmoja, ile ishara ya positive haipo, majeraha yote yaliyotokea mwilini yameondoka, na hizi dawa zinatokana na miti iliyokuwa ndani ya Tanzania. Tungekuwa wavivu wa kufikiri, tukaendelea kuimba kila kitu, dawa za kitaalamu, imefanyiwa tafiti ya kisayansi. Hawa ni Watanzania wanaendelea kupoteza dira maisha yao, wanapoteza afya zao kwa sababu ya ubazazi ya watu wachache ambao wanajali maslahi yao kuliko kitu kingine katika bara la Afrika. Kwa hiyo 4A9 inakuja kuleta matumaini na kuleta tija ya kutosha kwenye maradhi tofauti tofauti ambayo yanawakabili ndugu zetu na binadamu wenzetu Katika safari ya maisha yao, kuwa inawezekana kuishi bila mistari miwili na ukabaki mstari mmoja. Leo nimependa kuzungumza mambo machache ambayo yanaonesha kile tunachokifanya. Kuna kusema unachojua, hiyo ni awamu ya kwanza, lakini awamu muhimu ni kuthibitisha unachokifanya. Ni tofauti sana sisi na watu wengine wanasema wanaoyajua, lakini ni ngumu kuthibitisha wanachokifanya. Magonjwa yale mazito tuna ushahidi nayo wa picha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na sasa hivi katika utaratibu wetu wa kujaribu kuondoa matatizo ya figo, tunachukua zile hata watu wa HIV nao tunarejesha mfumo ule wa kinga katika awamu ya pili. Imekuwa ni siku 8, siku 9, siku 4, tunakwenda wiki na hatimaye tunaondoka kabisa na mtu anabaki kuwa salama zaidi. Kwa hiyo tunafanya kwanza hapa Dar es Salaam, naamini wale watu ambao bado ule mstari uko wiki na hawajapata negative safi, ni vyema wakaniona ili tukamaliza. Baada ya hapo nafikiri mvua zitakuwa zimepungua na tunaweza kuanza ziara katika baadhi ya mikoa ili kuwatafuta ni yupi ambaye hajapata mstari mmoja na maisha yake yakawa mazuri zaidi. Sijasema ninakwenda mkoa gani, hapana, isipokuwa inawezekana nikawashukuru au nikaenda kuwashukuru madaktari waliokuwepo Arusha katika hospitali ambao si ningependa kuzitaja majina yao. Wamekuwa ni watu wanawaongoza watu kuambia, jamani, kweli mnakula karanga, lakini nendeni kwa Msigwa, maana hali ni ngumu, kila siku matatizo yanatokea, mashingo na kakamaa. Ukitizama vipimo vinaopanda leo, dada mmoja ananiambia mguu unapinda na ameweka alarm, anateseka, anaweka dawa kwenye maziwa kwa kuona hapendi mtu aone. Wakati mwingine anajaza mate mengi, anameza kidonge kinamkwama, anashindwa kutumia kwa sababu hataki mtu mwingine hajue. Zile changamoto zote zimeondoka kwa muda mfupi mno. Kwa hiyo anaosema hakuna ufumbuzi ni ubazazi tu uliokithiri katika akili yake, katika kichwa chake, lakini njia pekee ya kuishi bila changamoto katika mwili wako ni 4A9. Njia pekee ya kuondoa mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive ni 4A9. Kwa hiyo ni maamuzi yako kuishi unakula karanga, ni maamuzi yako kuachana na karanga na kufurahia maisha ambayo uko huru wakati wote, sehemu yoyote. Una haja ya kwenda kunywea chooni, una haja ya kukimbia jikoni, unatumia 4A9 na maisha yako mengine yanaendelea. Acha watu wa propaganda ambao wanatumika na watu wengine, hakuna faida yoyote ambayo inapatikana kwa ndugu zako. Inawezekana akawa si imani yako, inawezekana akawa si kabila lako, lakini ni Mtanzania mwenzako. Udugu wa kitaifa ndio jambo bora na muhimu zaidi kumfanya mtu afya yake imarike na kila kitu kiende vizuri zaidi. Hili ni jambo muhimu sana ambalo nimependa kulizungumza katika siku ya leo, lakini namaliza, si ningependa kusema mengi. Lengo lilikuwa ni kuonesha nguvu ya fikra yetu. Kwa uwezo wa Mungu tunafanya kazi nzuri kwa kuwasaidia watu wengi, na wale watu walikuwa wamekata tamaa wanarudi kushukuru na kuonesha mafanikio ambayo sisi tumechangia katika harakati zao, katika safari yao ya maisha. Tuko hapa Magomeni nyumbani kwetu, ndio tunayafanya hayo, na watu wanaonitafuta tunawaelekeza na wanafika na wanapata hicho ambacho sisi tunakifanya. Nimalize kwa kumshukuru Mungu katika siku ya leo, lakini nimwambie dada yangu, kuondoa mstari tafsiri yake ni pana zaidi. Mstari unapoondoka maana yake umeambiwa wewe uko salama. Ndio maana kuondoa mstari. Wenzetu kwa uwezo wao wa kufikiri, kwa kuambiwa na wakufunzi wao na wafadhili wao, wanasema mwili unapozalisha zile antibodies zinaokuja kupambana na kilichoingia, zinabaki kama taarifa kuwa mtu huyu aliwahi kupata kitu fulani. Ndio kichochoro wanachopitia kusema mwili una kawaida ya kuweka kovu. Kwa mfano, umejikata sehemu fulani, baada ya kujikata ukapata matibabu ukapona, panabaki alama. Kwa hiyo utaendelea kuwa na alama kama wewe uliwahi kuugua ugonjwa fulani Wanatumia kichochoro hicho kuendelea kupa karanga, njugumawe na vitu vinginevyo ili usiondoke katika mfumo huo. Lakini kinachosaidia, changamoto zinawakabili wale ndio zinawafanya wanitafute. Hakuna sehemu yote yuko Msigwa, kuna bango hapa yuko TR Msigwa. Hapana, watu wanaendelea kunitafuta kwa sababu wanaona kile tunachokifanya na wanapata mafanikio. Ndio maana wanahadisiana kila kukicha, ndio maana natafuta. Na hili sikulianza leo. Wakati tunafanya ziara ya kukusanya maoni bonde la Kilombero, tulichukua takriban miaka 12. Kila baada ya miaka kadhaa tulikuwa tunapita kukusanya na kusikia. Leo tutapita mikoa takriban 4 kumuuliza ni yupi ametumia 4A9 hajapata mstari mmoja. Ni wakati wako kujitokeza kusema mimi bado, tukuulize na tuone namna ya kufikia katika lengo ambalo unakusudia. Vizuri ni kufuata masharti yale TR Msigwa atakayekueleza. Watu wengi wanasema TR Msigwa nimeambiwa na kijana wako, nimeambiwa na nani? Hapana. Ukisikia kutoka kwa TR Msigwa mwenyewe, hilo ni jambo zuri zaidi. Ukiniambia fulani kanambia, sina namna ya kukueleza kwa sababu mimi ndo naisema na mimi ndo nilimwambia kila mtu kuwa inawezekana. Tunasema tunachojua, tunajua tunachosema. Unaweza ukawasiliana na mimi kupitia 0752 819047 au 0713646691. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.